We reject the Tobacco Amendment Bill.
We reject the Tobacco Amendment Bill.
Bar Hotel Liquor and Traders Association of Kenya, BAHLITA, has come forward to reject the Tobacco Controls Amendment Bill 2024, which currently seeks to place strict regulations on modern nicotine products, including vapes and nicotine pouches, which have seen a massive rise in use. They complained that the National Assembly's Departmental Committee on Health has ignored their requests and have not been invited to participate in the public participation on the bill, noting this will greatly affect their businesses.
Tumekuja kwa sababu ya mswada ambao umeletwa bungeni, National Assembly, ambao unaitwa Tobacco Amendment Bill. Ni kitu cha kushangaza ya kwamba hii bill ililetwa Senate na tukaipinga, na zile vile ambavyo tuliangushwa, yale maoni ambayo tulitoa, ya ile ile mwenendo ndio imechukuliwa na National Assembly. Kwa mfano, siku ya Thursday ambayo ni tarehe 25, ambayo ndio siku ya ukumbusho ya Gen Z, ndio siku ambayo wameset public participation. To be honest, Mheshimiwa Catherine Mumo, uko na nia ya kuchukua maoni yetu. Tulitoa maoni yetu Nakuru County, tukatuma 7000 emails kusema ya kwamba tunataka hii bill ibadilishwe. Kuna mambo ambayo nitaongea ambayo tunataka ibadilishwe, lakini kile ambacho ni cha kushangaza, siku ya public participation ambayo ni Thursday, sisi kama BAHLITA hatujaalikwa, na wale ambao wamealikwa hiyo siku ni watu 10 peke yake. Does that meet the spirit of public participation? Kwani hii bill iko na mbio gani hiyo yenye hamtaki kusikia mpaka maoni yetu? Maoni yote ambayo tumetoa, tumeangalia hiyo sessional paper, hakuna maoni hata moja imeletwa. Hii sheria ina introduce license, extra license ya wale ambao wanafanya biashara ya tumbako. Kwa sasa mtu yote ambaye anafanya biashara ya pombe na tumbako ako na leseni 8. Na sasa tunaongezewa leseni ingine ya 9 ambayo inaitwa tobacco license. Na hii leseni itachajiwa na county government. Hebu niulize, maana ya single business permit ilikuwa nini? Ilikuwa leseni moja, permit moja. Kaunti nyingine kama za Nairobi, kaunti kama Nakuru, tumeshashikanisha leseni zote zikuwe moja. Lakini sasa kuna leseni ingine ambayo inaongezwa ambayo inaletwa ya tumbako. Are we serious? Vile economy iko na vile kumekuwa kubaya, hii ni wakati wa kuongezea Wakenya leseni ingine ya nini? Mtu yote ambaye atauza tumbako anafaa akae umbali wa 100 meters kutoka kwa shule. Already biashara ya pombe imeambiwa ikae 300 meters, na tuko na very great challenge kwa kuimplement, sababu tunaulizana nani amekuja kwanza, nani amechelewa na mambo kama hayo. Sasa 100 meters itakuwa implemented aje?